Yes, mambo vipi Tanzania? Habari ya kwako popote ulipo, bila shaka uko vizuri, uko poa kabisa. Nikaribisha sana katika News Trend kwa siku ya leo. Leo ni Jumatatu, of course, Jumatatu ya tarehe 18 Agosti 2025. Karibu sana katika News Trends kwa siku hii ya leo. E bana, katika News Trend leo kama kawaida, mimi naitwa Kaka G, lakini niko na Salama Mtozi makini kabisa, Salama Ringo. Mambo vipi Salama Ringo wewe?
Niko poa kiasi, sijui wewe.
Safi, mbona kiasi? Kuna shida gani?
Ah, kifua kinanisumbua kidogo, nadhani sijui ni hali ya hewa pia inachangia.
Oh, hali ya hewa leo haujakaa sawa sawa kidogo eh?
Yes. Lakini nimefurahi Mawanja leo umekumbuka tarehe. Yaani hujaniuliza leo tarehe ngapi.
Ah, sasa mimi sina na kumbukumbu kila siku.
Yaani nimefurahi tu.
Mimi na kumbukumbu kila siku, wewe ndio tatizo lako ni kwamba kama unasahau hivi.
Da. Basi sawa, nisiseme mengi tu.
E bana, tuko live kupitia TikTok pale, ingia Bongo Brothers, of course andika Bongo Brothers TZ pale. Sawa eh? TikTok utatukuta pale, tuko live kabisa, unaweza ka comment ukatoa comment zako pale chini na mimi nitazisoma wakati unaendelea na habari zilizo trend kwa siku nzima ya jana, juzi na Ijumaa ambayo tulikuwa na exclusive interview hapa, kwa tuna check nazo hizi zote zilizo trend hapa katikati katika siku hizi Jumatatu, amini Jumamosi, Jumapili hata Ijumaa pia. Kwa siku hii tunaweza tukacheck na hizo news tuone imekaje kaje, au sio eh?
Lakini pia Mawanja, enda pale mjini YouTube na kusubscribe channel yetu. Yes, ukienda pale ukisubscribe channel yetu ya Bongo Brothers utakuwa umetisha zaidi.
Yeah, bwana, shukrani sana na pia wadau kibao kina Pilot Van, yes, wako pale wakijaribu kucheck na kile ambacho tunakifanya na wote ambao wanatutazama pia tunashukuru sana. Bwana, katika story ya leo Salama kitaifa zilizo trend zaidi kwa wiki, amini kwa siku hizi za weekend, ni kuhusiana na mtoto Ivan Innocent Chua.
Yes.
Huyu ana umri wa miaka 3.5, anadaiwa kuuawa kwa kukatwa shingo na kijana jirani yao kwa madai ya imani za kishirikina. Tukio hilo limetokea Ijumaa Agasti 15, 2025 saa 10 jioni wakati mtoto huyo akicheza kwa jirani. Limezua simanzi sana na taharuki kwa wakazi wa eneo hilo, wazazi na majirani wakielezea kuwa ni tukio lililowasikitisha mno. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kijiji cha Manushi Ndo wilaya ya Moshi na kueleza kuwa anawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mtoto huyo. Dada wa mtuhumiwa huyo Mary Kiria amesema siku ya tukio walikuwa nyumbani pamoja na mtuhumiwa na mtoto huyo wa jirani ambaye ni marehemu. Ameeleza kuwa alimwacha mtoto huyo akicheza na mwanaye mdogo huku akila chakula na yeye kwenda kwa jirani kuchukua pilipili kwa ajili ya chakula na mdogo wake. Akiwa amekaa nje, mama mtoto huyo Lucy Chua amesema siku ya tukio mwanaye huyo alimuomba aende kwa jirani kucheza na mtoto. Anasema kwa jirani kwenda kucheza na mtoto na yeye akampeleka na kumwacha na dada wa mtuhumiwa, kisha yeye kurudi dukani. Baba wa mtoto huyo Innocent Chua, ambaye wakati wa tukio hilo alikuwa akifanya shughuli zake za bodaboda, amesema alipigiwa simu na kuelezwa kuhusu kifo cha mwanaye huyo.
Eneo la biashara yangu ndio nilikuwa nafanya hapo biashara kwenye muda saa 8 hivi, nilikuwa nimeenda na mtoto, nishamnawisha, nimemwogesha, nimeshampa na chakula. Akaniambia mama, naomba niende kwa mtoto. Nikamwambia sawa, ngoja nikupeleke. Nikaenda nikamfikisha hapo, nikamkuta huyo dada yuko na watoto wake hapo nje, na mtoto wa shangazi wa wifi yangu alikuwepo hapo, ndio nikawaachia hapo. Mimi nikarudi nyumbani. Akaambia wewe mwache tu, hana shida, maana mtoto alikuwa anasumbua, anaenda kwa watoto. Nikampelekea sasa huyo dada, akakaa naye. Sasa mimi nikabidi nikarudi zangu kwenye biashara. Baada ya nusu saa huyo kijana akaja hapo dukani na shilingi 10,000. Alivyokuja na shilingi 10,000 akaniambia naomba sigara moja. Nikamwambia mbona sina chenji hela ndefu hivi? Akaniambia wewe nipe tu au nidai. Nikaona hapa na vipi, ngoja nimpe, nikampa, nikamrudishia na chenji yake. Sasa baada ya nusu saa nikasikia kelele zinapigwa hapo jirani. Nikasema nini? Usiku tena yule mtoto wangu nimepeleka huko. Nikafunga duka chapo nikaenda huko. Nilivyoenda huko nikamsema ni nini, kuna shida gani hapa? Yule mama akaniambia bwana, angalia hapo, hiyo damu inao, kuna damu hapo na maibebo ya mtoto. Kaangalia kweli ni mtoto wangu. Nikamwambia mtoto yuko wapi? Hakunionyesha kwa muda ule. Nikamwambia naomba mnionyeshe mtoto wangu mahali alipo. Wakaniambia zunguka hivi. Nikaenda nikakuta mtoto ameshageuza macho kile kitu. Mimi naiomba tu serikali ifuate hatua tu, kama aliweza kunimunulia mtoto basi naye anyongwe.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba mtoto amechinjwa. Nilikuwa barabarani mimi naendesha bodaboda.
Nikaja baada ya kuja kweli nikafika sehemu ya tukio, nikakuta mtoto kweli amechinjwa, ndo mtoto anakakamaa pale. Basi ndo tukakaa pale mpaka tukasubiria maskari wakaja, ndo wakaja walivyokuja pale, waliofika pale ile sehemu ya tukio, walivyokuja wakaja na mhusika mwenyewe akiwa amechafuka damu kwenye mikono pale. Wananchi walitaka kufanya vurugu pale, wakawasha gari wakaondoka na mhusika mwenyewe, wakaenda wakaja na magari mawili. Si walivyorudi ndo wakaja wakamchukua mtoto tena ugomvi naye ana kama siku 3 toka amekuja hapa. Yaani alikuja juzi kuamkia jana, kwa hiyo jana ameshinda hapa ndo nilivyoambiwa.
Ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aliyetambulika kwa jina la Bahati Lelo Kiria. Bahati Lelo Kiria, huyu naye ni Mchaga mkazi wa Kibosho Manushi, ni mfanyabiashara. Kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina ambazo huyu bwana alikuwa akiamini kwamba atapata utajiri kwa kumtoa uhai huyu mtoto, na mbinu iliyotumika, alimvizia huyu mtoto akiwa anacheza, akamchukua na kisha akaenda naye kule shambani, alafu akamtoa, akamkata shingo. Hadi sasa huyu bwana ameshakamatwa na jeshi la polisi na mwili wa marehemu umehifadhiwa pale KCMC kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi pia za kidaktari, lakini mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mtoto aitwaye Ivan Innocent Chua. Huyu ana umri wa miaka 3.5, mkazi wa Kibosho Manushi, wilaya ya Moshi vijijini. Watuhumiwa hao ni Bahati Lelo Kiria na Severine Edward Mafoi ambaye ni mganga wa kienyeji, wote wakazi wa kijiji cha Manushi Kibosho, wilaya ya Moshi vijijini. Wanatuhumiwa kutenda tukio hilo Agosti 15, 2025 huko kitongoji cha Makao, kijiji cha Manushi Kibosho. Mtuhumiwa Bahati Lelo Kiria inadaiwa alitenda uhalifu huo baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji aitwaye Severine Edward Mafoi akitaka pewe dawa ya kumfanya apate utajiri. Inadaiwa alielezwa na mganga huyo akitaka kupata utajiri auwe mtoto mdogo, ndipo akaenda kutekeleza kwa kumuua mtoto wa jirani yake. Uchunguzi unaendelea na utakapokamilika hatua zingine za kisheria zitachukuliwa.
Tukio lingine tena hili la simanzi limetokea, jirani amemchinja mtoto.
Sijui Mawanja tumekumbwa na kitu gani, kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni haya matukio yamekuwa ni mengi sana. Yaani matukio yamekuwa ni mengi, haipiti siku ama siku mbili bila kusikia matukio ya mauaji kama haya. Na si mauaji tu, ni mauaji ya kikatili. Kwa sababu hebu imagine wewe mtoto wa miaka 3 uende ukamuue, nini shida?
Yaani unaambiwa imani za kishirikina hizo, salama, imani za kishirikina bana, mtu zinakutoa utimamu.
Yaani ndio ile kusaka utajiri ama inakuwa ni nini?
Of course,
Na kwa nini kijana usipambane?
Unajua hivi vitu bana, unajua wavivu wanakuwa kila siku, sijui inakuwaje, lakini mara nyingi unakuta mtu anafanya mambo yote ya ili apate pengine utajiri.
Yaani ndio jambo kubwa.
Au pengine kuna sababu zake zingine ambazo anazifahamia mwenyewe.
Lakini unajua Mawanja, utajiri wa namna hii hata kama ukija kupata, si utajiri utakaokaa. Kwa sababu kumbuka umemwaga damu ya mtu. Na damu ya mtu lazima itakutafuna tu. Yaani popote utakapoenda. Inaweza leo ukakaa sawa, lakini kuna siku mbeleni, ipo siku tu. Yaani lazima damu itakutafuna. Kwa hiyo kijana, yani ni aheri upambane mwenyewe. Yaani wewe struggle, pambana, usikate tamaa. Jua ipo siku Mungu amekuandikia, lakini kwa namna hii
Imani ya huyu bwana, huyu imani ya huyu jamaa, huyu jirani ambaye amemchinja huyu mtoto, sijui imani hii ya kishirikina lengo lake ni nini?
Anyway, kwa sababu nadhani kama hivyo, nadhani jeshi la polisi kwa sababu litafanya pia uchunguzi na tafahamu zaidi nini ambacho kimemkuta huyu jirani, huyu ndugu yetu kufanya tukio kama hili la kikatili namna hii na la kinyama kwa mtoto huyu mdogo.
kabisa
And I say, hebu tuachane na hiyo salama, sababu hii historia ni kweli imenifanya nijisikie vibaya sana. Tuje na story nyingine pia ambayo pia sio ni ya simanzi, sio nzuri sana. Hii pia ni kusema wanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Kash iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara, Yohana Konki mwenye umri wa miaka 17 anadaiwa kuuawa na wanafunzi wenzake kwa madai ya wizi wa kishkwambi. Sawa, kishkwambi. Kufuatia tukio hilo, wanafunzi 11, msimamizi na mlinzi wa shule hiyo wanashikiliwa kwa uchunguzi wa kifo hicho. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Ahmed Makarani amezungumza na waandishi wa habari Jumapili Agosti 17, 2025. Amesema tukio hilo limetokea saa 10 alfajiri Agosti 16 shuleni hapo. Kamanda Makarani amedai kuwa chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo ni baadhi ya wenzake kumpiga kwa kumtuhumu ameiba simu aina ya tablet. Amesema baada ya mmoja kati ya wanafunzi wa shule hiyo kupoteza simu, alikwenda na wenzake kwa mganga wa kienyeji na kupiga ramli chonganishi ili kumbaini mwizi. Walipotoka huko, walimfuata huyo mwanafunzi na kumtuhumu wizi, kisha wakamlazimisha awarudishie, na alipokataa kuwa hakuiba walimpiga na kusababisha kifo chake.
Taarifa hizi za mshtuko nilizipokea mnamo saa 11 alfajiri asubuhi. Nilipigwa simu na mkuu wa shule kwamba kuna tatizo limejitokeza ndani ya shule yake. Kuna mwanafunzi anahisiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet. Wakaenda wakamchukua, wakamtoa darasani, na baada ya kufuatilia kufika hospitalini nilimkuta ameshafariki. Kwa hiyo kwa ujumla ni ramli chonganishi. Wamepigiwa ramli na mganga kusema kwamba huyu Atanasi ndio mwizi wa tablet. Mwanafunzi anaitwa Atanas Jonas Konki, ni mwenyeji wa kijiji cha Samasi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Baada ya hapo walipomshambulia na baadaye walivyoona amezidiwa, wakaamua kumpa matibabu ya kwanza, first aid. Walivyoona amezidiwa, na kabidi wamkimbize hospitalini. Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walivyompeleka hospitalini, kapokelewa, wakarudi shule. Baada ya kurudi shule, ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu kuwasafirisha kuwapeleka kituo cha polisi. Mpaka sasa wanafunzi walioshikiliwa wako 11, waliofanya tukio wako 12. Hiyo ndio idadi kamili tulioipokea, na sisi kama kijiji tunasikitika kwa tukio lililofanyika. Pia tumeongea na wananchi, tumeambiwa watulie, wasio na taharuki, kwa sababu mamlaka wenye kufanya kazi hiyo wapo. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje, wakampeleka mwisho wa goli kule. Alipofika huko ndo akaanza kumshambulia huko, wamempiga kweli huko, na hata waliposema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote, askari wamefika, wameona, wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote. Maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi huko kule, wamepeleka ushahidi. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi, maana wao ndio watasema kwamba amempeleka wapi. Mganga wao walioenda kule akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu, na wao wakachukua maamuzi yao kumkamata na kumshambulia mwenzao. Lengo ni kutafuta simu iko wapi. Nafikiri walipokuwa wanafanya vile hawakuwa na malengo ya kumuua, walikuwa na lengo la kujua simu imeenda wapi ili aeleze. Na baadaye alivyoona amezidiwa kupigwa, akasema iko na dada yake, walipewa namba na zile namba baada ya kupiga haikupatikana simu, lakini askari wamechukua namba, watafuatilia kwa uchunguzi zaidi.
Kwa majina naitwa Amina Nuru, Ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Marehemu alisemekana kwamba ameiba simu, lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu. Yule aliyoibua simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui la amri, akapatikana huyo kijana, wakaja moja kwa moja kwa mchukua na kwenda kumpiga. Kwa hiyo hiki kitendo sio kizuri, hasa kwa hao waganga. Yaani moja kwa moja hichi kitendo mganga ndo alosababisha.
Umri wake ni miaka kama 17. Kwa umri wa miaka 17 bado ni kijana mdogo ambaye kwa vyovyote alikuwa na kesho nyingi zenye matumaini makubwa. Lakini matumaini haya yamezimwa na wenzake wahuni wachache ambao mpaka tunavyoongea hivi tayari tunawashikilia kama 11 hivi kwa ajili ya hatua za awali za kuwahoji, lakini na ikithibitika kupitia wenzetu jeshi la polisi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Niungane tena na wananchi wa kijiji cha Samas. Nimeambiwa marehemu alikuwa ni wa kijiji cha Samas. Niwaombe wazazi kama wako hapa, tuwe na imani na serikali, lakini tuwe wavumilivu na tuwe watulivu, kwa sababu kama walivyosema afande OCD, tukizidisha maneno mengi sana tutatengeneza taharuki ambayo kimsingi haitamsaidia marehemu Amani kurudi.
Kwanza huyu mganga pia kienyeji huyu inabidi akamatwe, inabidi adakwe.
Unajua kuna ramli chonganishi, yes.
Ndio hizi tunasemaga hizi ramli chonganishi hizi. Mambo haya hapa haya.
Kuna kipindi hawa waganga wa kienyeji waliambiwa wakate vibali ili kutambulika.
Na inapaswa kuwa hivyo.
Yaani ili kutambulika kwamba wewe ni mtaalamu kweli unasaidia watu.
Mtaalamu wa tiba asili. Lakini hizi ramli chonganishi serikali inapiga marufuku
Unasaidia watu sana, yani ni sana tu. Na kwa namna hii sasa inaonekana hata huyu akifuatiliwa vizuri sidhani kama ana kibali.
Yeah, huyu bwana huyu inabidi afuatilie vizuri kabisa.
Kwa sababu kama una kibali kweli sidhani kama yani utatoa maamuzi kwamba yani fulani ame jamani.
Mimi hapa nasisitiza huyu nani huyu? Aloenda mganga huyu wa kienyeji huyu.
Mganga
Huyu wa kwanza huyu.
kabisa.
Wa kwanza kabisa. Hizi ramli chonganishi zinapigwa marufuku kila siku na serikali. Kila siku napiga kelele kuhusiana na ramli chonganishi. Imagine sasa mtoto mdogo wa miaka 17 naye pia amepoteza maisha kwa ajili tu ya mtu mmoja.
Lakini pia yani sijui dunia inakwenda wapi. Yani kijana hivi Mawanja, wakati wewe unasoma ulikuwa unajua kwamba kuna mambo haya ya kwenda kwa mganga sijui nini?
Inategemea nasoma wapi, chuo au maana chuo nilikuwa najua.
Hapana, yani hawa ni ngazi ya sekondari.
Kwa sekondari of course, mambo ya
Yes, wewe wakati uko sekondari yani ulikuwa na hilo wazo kwamba yani ya kwenda kwa mganga.
yani mawazo ya kwenda huko sasa. Sasa hiyo inategemea pia na malezi wakati mwingine unajua eh? Unajua ya mambo pia wakati mwingine ni malezi.
Kwamba
Kwa hiyo inategemea. Mimi malezi yangu ambayo nimelelewa ni tofauti na malezi ya namna kama hiyo ya kuamini katika huo upande wa pili. Sisi tunaamini zaidi katika Mungu. Sawa? Na ndio maana mpaka watoto kama hivyo wanafikia hatua mpaka kufikiri kwenda kwa mganga wa kienyeji, tena kupiga ramli chonganishi kujua nani mwizi.
kwa mganga.
Hapo inakuja malezi.
Kwa ndivyo akuavyo, yes.
Unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ukute ni anaona pia nyumbani.
Yeah.
Aidha
Kwa hiyo swala tu la mtoto kupata wazo la kwenda kwa mganga wa kienyeji sio bahati mbaya.
ni kweli na kuelewa Mawanja nyumbani.
Ni namna ambavyo amelelewa katika mazingira hayo.
Yes, yawezekana naona wazazi wakienda ama sometime pia kuna mazingira unaweza ukaishi alafu ukakuta mmezungukwa na watu kama hawa, yaani ukakuta waganga wamewazunguka wewe unaona ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Da.
Bana we, mambo haya. Anyway, tuende katika story nyingine ambayo ikihusiana na jeneza lenye mabaki ya sanda bila maiti limekutwa limetelekezwa kando ya barabara eneo la Korongo lilopitisha maji wakati wa mvua na kuzua taharuki miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Kahama. Kwa mujibu wa mashuhuda, jeneza hilo lilikutwa mtaa wa Nzengo ya Izuga, kata ya Mhongolo, na tangu kugundulika kwake limeibua hofu na maswali mengi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, huku baadhi wakitafsiri kama tukio lenye uhusiano na imani za kishirikina. Tukio hili limetokea katika kipindi ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025, jambo linaloongeza hofu na hisia mbalimbali za kisiasa miongoni mwa wananchi. Sasa akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Mhongolo Emmanuel Nangale amethibitisha kutelekezwa kwa jeneza hilo na kusema lina dalili kuwa limefukuliwa kaburini. Anasema ni kweli jeneza hilo tumeliona na kwa muonekano wake halina shaka kwamba limeshatumika, lilikuwa na kamba, udongo na hata alama za damu ndani. Kwa vyovyote vile ilikuwa na mwili wa binadamu kabla ya kufukuliwa, amesema mwenyekiti huyo.
Mana mambo inaweza imekutana na damu. Unajua maana yake nini hapo? Tafsiri yake hapo ni nini? Jeneza imefukuliwa lina damu. Maana yake ilikuwa na mtu ndani huyo.
Unajua hapa nako pia ndo haya ya tunaosema mambo ya imani za kishirikina pia yanahusika.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Watu wana
Inanikumbusha kipindi fulani Mawanja, wakati bado niko Tanga, kuna msiba ulitokea, mwanamama alifariki. Sasa yule mwanamama kidogo alikuwa anajiweza kifedha. Kwa hiyo alipofariki alizikwa na baadhi ya dhahabu zake. Kwa maana walimvalisha sijui heleni, cheni, bangili, pete zile, wakamzika. Walivyomzika ni siku ile ile usiku ulipofika. Kuna waja nao waliona akasema haiwezekani aende
Na vitu vya thamani.
Wakaenda wakafukua, wakabeba zile thamani, alafu jeneza wakaliacha hapo hapo. Sasa uzuri wa yule ni kwamba walikuta ndugu zake walikuta kabisa kwamba ndugu yao yupo, vitu tu vimebebwa. Unajua ninakuwa ni majonzi, lakini at least ndugu yenu mmemkuta. Kwamba mnarudisha tena, mnazika kwa mara ya pili. Sasa huyu tunakuta jeneza tupu, mtu hajulikani kaenda wapi.
Kwenye historia yako hapo salama, wewe ungekuwa vipi? Ungeenda usingeenda?
Ufanyaje?
Kwenye vitu vya thamani hivyo kazikwa na vyombo. Yaani unaona kama kuna milioni 300 imekaa pale kaburini.
Hapana Mawanja, mimi ni muoga mno. Mimi ni muoga sana. Yaani sidhani kama ningeweza.
Hebu unaongea na mimi kuniangalia usoni.
Yaani na kuangalia usoni kwa macho makavu, sidhani kama ningeenda.
Tunaizungumzia milioni 300 fulani hivi, huo ni mfano, imezikwa pale.
Yaani Tunazungumzia kweli Mawanja, lakini ile ni ujasiri unajua.
Naam.
Yaani ule ni ujasiri.
Ungeenda usingeenda?
Siendi.
Naam.
Siendi.
Sijasikia vizuri, nasikia kwa mbali.
Yaani kwa herufi kubwa siendi.
Lakini kwani hao walikuwa wanazika hawakujua kama hivyo ni vitu vya thamani, lazima tu kaburi lingefunguliwa?
Unajua kuna namna mtu ana yaani sijui tuseme kwamba
Kwa sababu
kwa imani za dini ya wenzetu, kwa Mawanja wewe unaelewa zaidi kwamba kwa dini ya Kikristo mtu akifariki huwa ni tofauti na Waislamu. Kwa Waislamu tunavalishwa sanda unaondoka, lakini kwa wenzetu ninyi mnakuwa kama ni wa kiume utavalishwa suti vizuri. Sasa na wale pia wakaona ndugu yao aidha alikuwa ni mpenzi wa kuvaa dhahabu, kwa hiyo basi siku yake ya mwisho wacha tu tumvalishe.
Sasa Bwana Tonito, mfano umegundua kuna mpendwa mmoja amezikwa na vitu vya thamani, dhahabu, almasi, kazikwa navyo na unashuhudia.
Kwa hiyo kwa
Blaza, ni unaenda baadaye au uendi usiku?
Ongea tu ukweli Tonito.
Wewe sema kwa sauti tu wakusikie huko watu. Wewe ongea kwa sauti. Wewe watu wanataka kusikia. Mbona sauti ya singeenda kama unaongea kwa chini chini?
Anantia na wachiwachi naye.
Mwongo, wachiwachi mwingi hapa.
Na wachiwachi naye, lakini Mawanja wewe unajua kwenda pale ni ujasiri.
Hapo wachiwachi ni mwingi.
Yaani mimi nisikufiche tu Mawanja.
Na pia pesa ipatikane kirahisi pia.
Yaani nisikufiche tu, nikipita eneo la makaburi hata kama ni mchana.
Nakukumbusha.
Yaani nina ile tabia ya kukimbia ama kukaza mwendo. Mimi ni muoga mno. Sasa hiyo ni mchana. Hebu ufikiria usiku. Alafu unaenda kabisa, yani unafukua 1 2 3 mpaka unalikuta jeneza lilipo.
Na hela ipatikane kirahisi pia.
Hapana, yani bora ni haso huku.
Maana hela pia ingepatikana kirahisi kila mtu angekuwa nayo.
Sasa kuna namna nyingi za kuitafuta.
Anakwambia pesa sio kama kiuno kama kila mmoja anayo, au sio?
Kuna namna nyingi ya kuitafuta.
Bwana Tonito anaambia pesa sio kama kiuno kama kila mmoja anacho.
Kwa hiyo tuseme Mawanja wewe ungeenda, ungejiunga nao.
Au pesa sio shingo kwamba kila mmoja anayo. Au ile neno lingine ambalo wanatumiaga wao wenyewe waja huko.
Mawanja, hebu kwanza kwa upande wako, hebu tuambie, maana nina wachiwachi na wewe na.
Wachiwachi gani na mimi?
Yaani kwamba na wewe pia ungekuwa kama hawa vijana wa hovyo.
Mimi nimechema.
Yaani
Nimechema, nataka nijibiwe. Chacha kuchema kwangu ichiwe kama vile inakuwa cha babu.
yaani naona kama naona kama na wewe unataka kuingia kwenye hili kundi la vijana wa hovyo.
Mimi nimechema, nimekuchilikicha ichiwe cha babu. Nimeulicha tu, ungekuwa wewe kuna milioni 300 pale.
Na
Unaona kabisa mpendwa wetu ameingizwa nazo pale. Ukijicheki mwenyewe una shida chako kibao. Je, ungeenda au usingeenda?
aidha mwache sasa.
Sasa mnavyonijibu nikitazama kabisa mdomo wako na sauti yako havishabihiani.
Yaani
Nikimcheki Tonito majibu yake, Yaani mdomo na majibu ni vitu ambavyo vinakosa ushirikiano. Nikasema, Chacha hapa kama kuna uongo.
hapana. Mimi nisingeenda, lakini watazamaji watatuambia vizuri. Yaani kwamba wao yani kwa hili tukio ingekuwaje?
Bwana, unatazama sasa hivi TikTok, hebu shiriki nasi hapo kupitia comment ya TikTok hapo, sisi tutaangalia Ungekuwa wewe unamkuta kuna mpendwa amezikwa na vitu vya thamani, katika maana kwamba dhahabu, almasi na vitu vingine kibao viko chini anazikwa navyo. Je, ungekuwa wewe ungeenda ama ungebaki? Dondosha comment yako chini katika TikTok hapo, andika Bongo Brothers TZ TikTok, tucheki humo, tucheki comment yako utasemaje, au sio? Yeah, ndugu zangu, majibu yao kwa kweli nimekosa ushirikiano nao. Yaani siwaelewi, majibu yao ni siyaeleweki.
Kwamba wewe ungeenda kuchukua. Yaani hilo ni jibu la moja kwa moja.
Mimi chijachema, chijachema. Mimi chijachema.
Yaani ni jibu la moja kwa moja kwako Mawanja. Alafu zile kama mtu kaikwa na hela, huwezi jua aweza kaenda kutumia hela madukani huko.
Haya, kuna ndugu yetu mmoja hapa, yeye anajiita www.rit659.com. Majina magumu haya bwana. Haya bwana, anasema mimi ningeenda. Wengine hawa sasa. Huyu ndugu yetu huyu Rite 659 yeye angesema angeenda, mwingine huyu.
Angeenda
PST Silas Kuze ameingia. Sijui wewe ungeenda au la, tujajua. Anyway, hao ni baadhi ya wanapatikana pale TikTok kupitia Bongo Brother TZ. Anyway, tukitoka na tukiachana story hiyo salama, ni pia kuna story kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa ratiba ya vikao vya kitaifa chama vitakavyofanyika chini ya mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. ama Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa kitafanyika Agasti 21, 2025 kikifuatia na kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC taifa kitachofanyika Agasti 23, 2025. Taarifa hiyo imetolewa Agasti 17, 2025 na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM taifa Amos Makalla. Imesema ajenda vikao hivyo itakuwa ni uteuzi wa wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa viti maalum, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalum, na vikao vyote vitafanyika jijini Dodoma.
Dodoma.
Idodoma.
Mawanja, naomba kwanza unipigie ile kidogo jamani Dodoma. Mimi napenda sana ile.
Kama nawaona kwanza. Hey.
Watu hawatulii chini.
Maana hii ndio inafanya maamuzi yote.
Chini ya kukaliki
Nani aende kugombea, nani abaki.
jamani. Alafu Mawanja pia kuna ule mfumo tukumbuke tu kwamba yani unaweza ikawa umepitishwa huku na wajumbe, lakini maamuzi ya juu yakasema labda wewe kwa sasa mtulie, alafu akapita au akamchagua yule mwingine, yani wakaona kabisa huyu mbona kama wananchi
Bwana, much respect sana kwako shemeji. Yeah, kuna mtu jina lake anaitwa shemeji. Sasa do. Ah, ba shemeji tumekuona kupitia TikTok ya Bongo Brother TZ. Ndio.
shemeji kama shemeji. Kuna ile namna nimesikia kwamba yani uchaguzi kuna ile mmepitishwa kwamba labda amepita fulani kwenye kura za wajumbe huku kupiga, labda umemshinda mwenzako tena kwa kura kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo nasikia kwamba sijajua kama kuna ukweli hapo, unaweza pia ukanisaisha kama una uelewa na hicho kitu kwamba katika maamuzi ya mwisho kwamba hapa si ndio watakaa kwamba kuangalia yupi ni yupi.
Yeah, na kuna nafasi kubwa sana kwamba hata yeye ambaye umepigwa chini huku, ile ina nafasi kubwa sana kuamua kufanya maamuzi ya vinginevyo.
Kwamba yes, kwamba wanaweza
Yani kama huku hujapita sio big deal. Yeah, wao wana maamuzi pia ya mwisho ya kama halmashauri kuu.
kwamba wanaweza wakasema huyu amepita, lakini mbona kama huyu wa nyuma yake kwamba ana ushawishi kwa jamii
Yeah. Kwa mfano kama Baba Levo na ule mpinzani wake kule naona amepishana kama kura 88, sijui hajafika hata 100. Sasa imagine mtu ameingia tu CCM pap na wewe ambaye amekukuta alafu unamshinda kwa kura, kwa sababu Baba Levo alishindwa, lakini alishindwa kwa kura 88 nadhani, kitu kama hicho. Yaani kama hajafika 100. Kwa hiyo unakuta hapo jinsi ambavyo huyo mtu ana nguvu kiasi gani kwamba ameingia kwenye chama, lakini wewe ambaye unapambana naye bado umempita kwa kura.
chache,
Kwa hiyo hiyo pia kidogo inaweza ikatazama kwamba okay, basi unaonekana wewe uto wako kidogo ni changamoto. Huyu amekuja tu.
mbona kama huyu ana ushawishi.
Yeah, kwa hiyo kuna kima kama hizo ambazo zinaweza zikatumika kwenye vikao kama hivyo vya kuamua nani awe mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Lakini ni wasii tu ndugu zetu kwamba wasipate pressure kwenda hospitali jamani. Dodoma itaamua, lakini pia kila kitu kwamba ukishindwa hapa si kwamba ndo umeshindwa moja kwa moja.
Hebu tuelekee kimataifa sasa. Bibie Salama. Kimataifa kuna taarifa hii pia kuhusiana na zaidi ya watu 300 wamefariki dunia nchini Pakistan baada ya mafuriko kuyakumba baadhi ya maeneo yaliyopo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku mbili mfululizo katika maeneo ya milimani kaskazini mwa jimbo la Khyber na kusababisha vifo pamoja na uharibifu wa mali. Kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Reuters, mamlaka ya kudhibiti maafa nchini humo imesema hadi kufikia asubuhi tayari watu 307 wamethibitika kufariki dunia huku wengine kadhaa Wengine kadhaa hawajulikani walipo, shughuli za uokoaji zikiendelea. Na msemaji wa huduma rasmi ya uokoaji nchini humo Bilal Faiz amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka kadri wanavyoendelea na shughuli za uokozi chini ya vifusi vya nyumba zilizoporomoka wilaya ya Bana kaskazini mwa mji mkuu Islamabad ndio iliyoathirika zaidi, ambapo vifo 184 vimeripotiwa kufikia sasa. Naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje Ishaq Dar amesema vikosi vya kiraia na jeshi vinaendelea na shughuli za uokoaji na misaada, huku waziri mkuu akiita kikao cha dharura. Kiongozi wa serikali mkoani humo Shabab Ali Shah amesema ametuma maofisa maeneo yaliyokumbwa na mafuriko kusimamia shughuli za misaada na kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea. Ameongeza pia kuwa kambi za matibabu zinaandaliwa kwa waathirika wa mafuriko pamoja na mpango wa kugawa chakula kwa familia zilizopoteza makazi. Hii ni taarifa nyingine ambayo imetokea huko Pakistan bana.
Pakistan.
Watu 300 wamefariki kutokana na mafuriko hayo.
Mafuriko.
Unajua ndo wanasema hizi ndo natural disaster ama natural calamities yanatokea, yanaikumba sana.
Calamities, yes.
Ndio maana inashauriwa sana kama taifa wakati mwingine kuwa na nasema kuwa na tunasema nini ile mambo ya emergency katika maana kwamba kuwe na, kwa mfano kama wenzetu wamekumbwa na matukio ya mafuriko, imagine sasa kama tukuwa na mpango wa dharura hapo inakuwaje?
Mafuriko.
Kama kuwa na mpango wa dharura kama huu inapotokea kesi kama hii, kwa ni vyema zaidi kuwa na mpango wa dharura ya wakati mwingine kwa ajili ya kusolve ya mambo.
Nakuelewa.
Imetokea Pakistan, kwa hiyo nafikiri tuombee tu wapumzike salama huko ambao wameenda, wametangulia mbele ya haki.
Wametangulia, yes.
Watu 300 ni wengi sana, salama, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Sana, sana, sana. Yaani hapo ni kwamba wamepoteza nguvu kazi ya taifa. Na ni yani hapo ni kwamba wamepoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu ni watu 300 ni wengi. Hapo huwezi jua kulikuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Lakini pia kulikuwa na watu ambao wenye ndoto tofauti tofauti wamepotea. Kwa maana taifa limepata pigo pia.
Ya, kwa sababu hapo nilikuwa najaribu kuangalia tu kwanza population ya Pakistan kwa takwimu zao za sensa ya mwaka 2024 walikuwa watu, of course wako watu mpaka takwimu hiyo ilikuwa ni watu milioni 251.3. Unajaribu kuona, of course ni wengi kwa sababu Pakistan, India, China ni India, China, Marekani ni mataifa ambayo yana watu wengi sana, lakini kwa watu 300 ni wengi pia waliofariki hao.
Yana watu wengi mno.
Anyway, kwa hiyo haya ndio yamejiri leo katika upande wa kimataifa. Nishukuru sana kwa ambao ametucheck, najaribu kucheck na watu ambao tuko nao TikTok hapa, tuone nao waliotucheck TikTok wanatufuatilia vizuri kabisa. Yeah, tumepata watu wengi sana wanatufuatilia kupitia TikTok. Kuna Shemeji, kuna mzee Nito Creative, yes, kuna mzee WW Right 659. Kuna watu wengine kibao ambao wanatufuatilia pia kupitia TikTok kwa siku hii ya leo. Bwana, tunashukuru sana bwana. Unaweza kucheck pale TikTok kupitia Bongo Brothers TZ, lakini pia Instagram tunatumia jina la Bongo Brothers TZ, halikadhalika pia YouTube tunatupata kama Bongo Brother TZ. Of course hayo ndio majina ambayo tunatumia hapo. Unaweza kucheck, kutufollow kwa ajili ya taarifa na updates mbalimbali kutoka hapa Bongo Brothers. Of course mimi sina mengi bwana Salama.
Lakini Mawanja, kuna kitu kidogo nilikiona mtandaoni, sidhani kama wewe ulikiona.
Yeah, bwana, kuna kitu kimoja kilitokea mtandaoni, da umenikumbusha. Nimempa big up sana. Ni mwalimu bwana. Huyu ni mwalimu anaitwa nani? Ngoja nimcheki hapa. Anaitwa Mr. Kalesi.
Yes.
Yeah, anatumia jina la Mr. Kalesi kule kunako TikTok. Bwana anafanya vitu vizuri sana. Nilipenda, nilikutana na post yake moja ameposti, ana encourage, anatia moyo watoto amefanya kama cover ya nyimbo ya wimbo ule wa Mbosso wa Power of course, lakini amebadilisha maneno tu na kuweka katika mtindo wa kishule.
Wanafunzi, yes. Power, yes.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mwanafunzi badala ya kuimba wimbo ule wa Mbosso sasa anakuta anaimba wimbo wa shule ambao unamtia moyo, unamuongezea ari, unamuongezea
Wa shule. Na kwa namna hiyo unajua wanafunzi watakuwa pia wanapata ile amsha amsha ya kwenda shule. Kwa maana akiwaza kwamba nikishaenda shule kuna muda fulani mwalimu atatufundisha. Unajua kama kuna nyimbo fulani naipenda, ngoja nimpelekee mwalimu hapa atairekebisha vipi. Unakuta hata ile mwanafunzi anakuwa na ile hamu ya kwenda shule kuhudhuria vipindi. Na mimi nimefurahi pia kwamba huyu mwalimu ameweza kutumia hizi nyimbo yani kama kuelimisha wanafunzi, kwa sababu unajua wanafunzi ni watu ambao wanadaka sana vitu. Sasa hizi nyimbo zikiwa zinapigwa, yani unakuta mwanafunzi anaweza akakariri nyimbo 3, 4, 5 kichwani, lakini ukimuuliza kwamba jana umejifunza nini, Asiwe na cha kukujibu.
Yeah. Asiwe na cha kukujibu ya.
Yes.
Bwana mshua, Teacher Kalesi umetisha sana, much respect kwako brother. Bwana umefanya kitu kikubwa sana, tukutie moyo sababu kuna wengine wanakuja, jamani wewe mzee, si wewe unafundisha nyimbo gani? Nyimbo gani vipi? Sababu hata usipotaka nyimbo hiyo ajue ataimba tu nyumbani. Sasa ni bora umvishe maneno yako mazuri ya shule ili mtoto aone kwamba okay, kumbe shule ni kitu kizuri eh.
Lazima ataijua.
Hebu itazame hii ambayo imefanya huyu bwana Teacher Kalesi hapo.
Sinamaliza kurasa kujisomea, walimu na wazazi naona mnatupambania, siwezi nikaleta uzembe nitafeli pia. Wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna wa kuzuia ndoto kutimia ya
Pawa pawa, naishiwa pawa, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Pawa pawa pawa, naishiwa pawa, nikifeli mitihani mwenzenu naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa, nikifeli mitihani mwenzenu naishiwa pawa.
Yaani huyu mwalimu ana kitu.
Yeah. Video ndio hiyo hapo umeiona. Umeona eh?
Amewaza kitu cha maana sana.
Hiyo video umeiona hapo, ndio video ambayo Teacher Kalesi amejaribu kuongoza wanafunzi kutengeneza mazingira wanafunzi waipende shule.
Nimeiona na ni video ambayo nimeipenda kabisa.
Waipende shule. Mimi nimependa kwa kweli. Hii cover ambayo umeifanya mwanangu Teacher Kalesi eh? Umetisha sana.
Endelea hivi hivi.
Yeah, na anafanya vitu vingi vingi tu katika TikTok yake nilikuwa nafuatilia hapa na nini. Yaani anaipenda kazi yake na passion. Unajua vitu huwezi kufanya tu hivi hivi.
Kabisa.
Huwezi kuwa creative from nowhere.
Ni kweli.
Lazima utakuwa unaipenda, una passion na hicho ambacho unakifanya. You have that passion.
Ni kweli.
Kwa hiyo ana hiyo passion ambayo anaifanya.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo of course najua ina inspire watu wengi sana ambao pengine wanatamani kuwa walimu au pengine wengine ni walimu kama yeye. Nafikiri ame inspire watu wengi pia kufanya kitu kizuri kama hichi ambacho kinafanya wanafunzi anapenda shule. Big up sana kwako Teacher Kalesi.
Kweli.
Baadaye salama. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Basi hatuna la ziada. Mimi ni Salama Ringo, ukipenda pia niite Mtozi Makini.
Yeah. Mtozi Makini. Bana, mimi naitwa Kaka G. Hii ni Bongo Brothers. Tukutane tena wakati mwingine kesho Jumanne hapa hapa kupitia Bongo Brothers. Asante. Chao chao.